Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min abdi yastar'ihi Allahu ra'iya, hakuna katika mja ambaye atakuwa anawaongoza watu, yamutu yauma yamutu, akafa siku atakayokufa, wa huwa khashu liraiyati, mtu huyu akawa alikuwa anadanganya kwa raia zake, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia pepo mtu huyu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni tahadhari kwa wale wanaoongoza watu. Ukiwa wewe ni kiongozi kwa raia, ikiwa wewe ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa mtaa, ni kiongozi wa msikiti, ni kiongozi wa nyumba, ni waziri, ni mbunge, ni kiongozi wa aina yoyote, kuna watu ambao wewe unawaongoza, halafu katika kuwaongoza kwako unawadanganya, unawafanyia khiana, unawafanyia kinyume, huwaambii ukweli, unawatesa, unawapa tabu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu wa aina hii atakapokufa bila kurudi nyuma akarekebisha makosa yake, bila kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa watu wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia pepo. Na katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemwapiza mtu huyu Allah asimuondoe katika dunia isipokuwa na yeye amtese. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuwa viongozi wenye kuwafanyia khiana na kuwadanganya raia zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.